Alhamisi hii amelivunja baraza lake la mawaziri na kuwafuta kazi mawaziri wote na mkuu wa sheria katika hatua zinazotajwa kuwa za kuleta mageuzi ambayo Wakenya hasa vijana wa Gen Z wamekuwa wakishinikiza kutekelezwa. Ni taarifa ametuandalia mwanahabari wetu Leonard Wamalwa.
Over the past 2 years,
Kwenye hatua iliyowashtua wengi alipohutubia wanahabari katika ikulu ya rais, Rais Ruto alitangaza kuwa baada ya kutafakari na kusikiza maoni na mapendekezo ya Wakenya kwa majuma kadhaa sasa, ameamua kuvunja baraza lake lote la mawaziri isipokuwa naibu wake Rigathi Gachagua na mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi.
Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way.
Kwenye hotuba hiyo, Rais Ruto alihoji kuwa sasa makatibu wa wizara mbalimbali watamsaidia kuendesha serikali huku akiendeleza mashauriano na wadau na vitengo mbalimbali vikiwemo vyama vya kisiasa, sekta ya kibinafsi na sekta zingine kabla ya kutangaza baraza jipya la mawaziri.
During this process, the operations of government will continue uninterrupted under the guidance of principal secretaries and other relevant officials. I will be announcing additional measures and steps in due course. I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have.
Kabla ya tangazo hilo la kihistoria, rais aliguzia mafanikio mbalimbali ambayo serikali yake imeafiki katika kipindi cha miaka 2 katika sekta mbalimbali.
To expand manufacturing, value addition and agro-processing as a key contributor to job creation. 18 county aggregation and industrial parks and 6 new special economic zones are under construction across Kenya. Our universal health coverage plan has already onboarded 107 community health promoters, and the process of registration for our social health insurance fund is ongoing.
Hatua ya Rais Ruto imejiri katikati ya kivumbi cha maandamano na cheche za pingamizi na shutuma dhidi ya serikali yake zilizoanzishwa na vijana wa kizazi cha Gen Z na kuungwa mkono na Wakenya wa rika na tabaka mbalimbali.
Wewe, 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 wewe. Nawakumbusha, Kenya ni yako, Kenya ni yangu, Kenya ni
Ni Ni hatua ya kihistoria ambayo Rais William Ruto ameweza kufanya kulivunjilia mbali baraza lake la mawaziri, ikiwa ni miongoni tu mwa mabadiliko ambayo anaendelea kufanya ndani ya serikali yake. Nikiripotia Westv kutoka ikulu ya rais katika jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.
Thank you very much.